Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa majukumu ya wanajeshi wa Marekani nchini Kenya na Somalia yatasitishwa ili kulinda Marekani. Matamshi ya Rais Trump yamejiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha uamuzi wa kuweka kikosi chenye uwezo wa kukabiliana na magaidi nchini Haiti badala ya maafisa wa polisi wa Kenya. Apollo Kamau na mengi zaidi.
This is a really big announcement.
Akizungumza katika kambi ya jeshi la wanamaji la Marekani katika jimbo la Virginia, Rais wa Marekani Donald Trump alisema serikali yake itafutilia mbali ufadhili wa wanajeshi wake nchini Kenya na Somalia, akisema Marekani inakabiliwa na changamoto zake za kiusalama ambazo lazima zikabiliwe.
Only in recent decades did politicians somehow come to believe that our job is to police the far reaches of Kenya and Somalia while America is under invasion from within. We're under invasion from within.
Tangazo la Rais Trump limejiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha hoja ya kupeleka kikosi cha maafisa wa usalama 5,000 nchini Haiti kukabiliana na magaidi, hatua ambayo inamaanisha maafisa wa polisi wa Kenya wataondoka nchini humo.
Tutaona mwelekeo ni gani. Kumbuka mwelekeo kama hizo hupeanwa na National Security Council ambao tuko naye hapa Kenya. Kwa hivyo tugoje, tutapata mwongozo.
Hatua hii imejiri siku chache baada ya Rais William Ruto kufokea mataifa ambayo yameonekana kuiacha nchi ya Kenya kubeba mzigo mzima wa usalama wa Haiti. Apollo Kamau, TV47.